Niwahi kumuuliza mtu hivi, ukienda Mungu akwambia John Pazia, kuanzia sasa hivi nataka nikupe nyumba ya thamani ya milioni 200 well finished, alafu akaweka burungutu la hela hapa, na wewe ulikuwa unamwambia Mungu naomba nyumba nyumba, akakupa milioni 200 cash, alafu akakupa na nyumba well finished, utachagua nini?
Yeah. Mm. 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 Abo, kwa sababu ulikuwa unamtafuta Bwana na nguvu zake kwa ajili ya nyumba, ningesema hatimaye Bwana amenijibu.
Ehe. Kuwa mkweli.
Mimi ningechagua nyumba.
Ungesema kuna watu wanatangaza kila siku kuna nyumba za milioni 30. Kila siku kama una kiwanja milioni 30 umemaliza kujenga.
Yeah.
Wewe una milioni 200 ziko mezani.
Sasa alafu kuna nyumba ya well finished kabisa.
Kuna nyumba ya thamani hiyo ya milioni 200 well finished, kila kitu.
Kwa mimi kwa haraka haraka, kwa maamuzi yangu ya haraka haraka, ningechagua ile nyumba, sawa, kama Mungu amenijibu.
Okay.
Alafu ile nyumba mimi ningekuja kuiuza milioni 500 badala ya zile milioni 200.
Ili uzipeleke wapi?
Milioni 500 ningeendeleza hapo biashara ya real estate.
Unaona sasa ulivyokuwa na tamaa
Kwa hiyo wewe mwisho wa siku unachagua nyumba ili uje uuze upate hela ufanyie vitu vingine.
upate pesa. Ehe.
Mwisho wa siku fedha inakupa access ya vitu.
Na biashara inakufa.
Si ndivyo?
Yeah.
Si ndivyo?
Yeah.
Lakini kwa sababu ya wanadamu wasivyokuwa na utoshelevu na kutokujitambua, 90% ya watu hawatachukua nyumba.
Mm. Yeah.
Unachukua hela.
Watachukua hela.
Mm.
Hawatachukua kabisa nyumba, watachukua hela. Kwa sababu unakuta mtu akishapata hela kama, na hii ndio inaitwa self control.
Mm-hmm.
Biblia inasema pasipo maono mtu anashindwa kufanyaje?
Kujizuia.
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 Hapo ndipo utajulikana wewe una maono au huna. Kwa sababu kama una maono huwezi kuchukua nyumba.
Mm.
Utaanza hesabu zinaanza kuongezeka kama hivi ambavyo unaanza kuzitanua baada ya kuchagua nyumba.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba dada amekuuliza vizuri.
Ehe.
Mm.
Sema ukweli. Kwa hiyo maelezo yako yanaonyesha kabisa nyumba wewe.
Mm.
Ungechukua hata hela ukaenda ukapiga real estate ka 8 hivi.
Nikatafuta huko Kunduchi Beach.
Ukachukua hata nyumba za milioni 50 50
Wewe ungeenda kuchukua. Ehe, alafu milioni 100 unachukua milioni 50 unaweka, unapata nyumba. Sio unataka nyumba, usilipe kodi.
Ndiyo.
Milioni 150 zimebaki hapa.
Na kwa taarifa yako, walio wengi wakichukua zile milioni 200 hawatanunua hata nyumba.
Zibaki hapo ndani. Mm.
Utakutana nao baada ya miezi miwili hawana kitu na nyumba hawana.
Mm. Hawana kitu tena.
Kila kitu kimeisha, nyumba
Kwa hiyo fedha
Yeah.
umekosa imeisha.
ni nini?
Mm.
Exactly.
Okay.
Kwa hiyo ukikaa kwenye ulimwengu huu ukawa unatafuta hela ni makosa sana.
Mm.
Sasa na watu wanaofungua biashara ili aweze kupata hela. Hiyo ni mbaya sana.
Ah, ah.
Sasa kwa nini wakati mimi nataka nianzishe biashara?
Au
Hakuna mtu aliwahi kufungua kampuni ili apige hela.
ni kwa sababu ni kutoa huduma au ni vipi?
Exactly. Huwezi ukapata hela.
Lakini
Mm.
Hapa hiki ninachokizungumza mimi ni mtazamo, mentality.
Yeah. Kuhusu fedha.
Ukishaanza kufocus na hela, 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 maana yake hauta focus kwenye kinacholeta hela.
Mm.
Kutatumia nguvu nyingi na mikakati mingi ya namna wewe utakavyopata nini?
Mm.
Pesa.
Pesa.
Baada ya kutumia mikakati mingi ya kutengeneza mazingira yanayovuta nini?
Pesa.
Pesa. Na ndio maana kwenye makampuni unaweza kukuta mtu amefungua kampuni alafu amesema vision na mission. So unajua tunawekaga.
Mm. Yeah.
Huwezi ukaweka vision na mission kwenye kampuni ukasema our vision is to make a lot of money. Huwezi ukakuta
Mm.
uwezi
kampuni ya namna hiyo.
Na hata ukiandika proposal unaweza ukakosa.
Hata ukiandika proposal huwezi kaonyesha mle, hakuna proposal ya kampuni yoyote inayoonyesha kwamba lengo letu ni kupiga mahela.
upate
Mm.
Hapana. Cha kwanza ni mtu anataka unatatua tatizo gani, kwa sababu hicho ndicho kitakacholeta nini?
Pesa.
Fedha.
Pesa. Sasa asilimia kubwa ya watu wanatafuta hela baada ya kutafuta matatizo
Mm. Ambayo italeta pesa.
ili wayatatue wapate hela. Na mtu anayetafuta hela huwa akizipata hazikai,
Mm. Okay.
zinaondoka. Si umesikia watu walikuwa wanakwambia
Yeah, ndio.
Lakini sasa lengo la kuanzisha biashara ni ili nini?
kutatua matatizo hayo tu ili wakulipe.
Kutatua matatizo ya watu ili wakulipe, lakini mwisho wa siku wanakupa nini?
Yaani first priority ni sawa sana Biblia inavyosema tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
Mm.
Wa Mungu na yote.
Hiyo ni inaitwa the law of first mention or the law of first priority.
Mm.
Ndicho nachokizungumzia. Ukishakosea hapo imekula kwako. Yatakao kupata utashangaa. Kwa sababu ukishasema mimi nafanya vyovyote lakini mwisho wa siku nipige hela tu, hauta focus kwenye kutatua matatizo.
Mm. Matatizo.
Matatizo ya watu.
Na ndipo utaanza hata kutumia mbinu zingine chafu za ajabu ajabu. Wewe unataka hela bwana, kwa sababu hela unaweza kuzipata kwa njia sahihi na njia ambayo sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo sio swala la utapata hela. Priority principle ni ipi ili upate hela? Principle ni kutatua tatizo. Sasa kama wewe unasema kwamba unataka uanzishe kampuni upate hela, Maana yake hata ukipata matatizo humu katikati unaweza kwanza hata uvumilivu utaacha. Kwa sababu wewe una focus na hela. Maana ukianza biashara baada ya miezi 4 haijakupa hela,
Yeah.
Inashuka, unaona haifai.
unaipiga chini. Haijanipa hela. Lakini furaha ya mfanyabiashara ni kuhakikisha ametoa bidhaa bora ambayo inatatua shida za watu, halafu wakimlipa. Na ndio maana wakati mwingine mtu aliyetengeneza bidhaa, mteja akilalamika, anaambia irudishe, nitakupatia nyingine.
Yeah.
Nyingine.
Lakini kama ulikuwa unatafuta hela, nenda kwa watu wanauza nyanya, umenunua nyanya umekuta zimeoza, ukirudi anambia jana umeniuzia nyanya mbovu. Kwa sababu anataka hela, atakwambia ndugu yangu hata mwenyewe nizinunua hivyo hivyo.
Ainua mzigo umeharibika.
Mzigo ulikuwa umeharibika.
Mzigo.
Unajua unachokifanya kwenye biashara yako? You are killing your business.
Ah,